Kuna ile unakutana na mkaka mzuri, msafi, handsome, yaani msafi anaeleweka, amependeza, ana pesa, wakishua. Ukiangalia historia ya familia yake nini ya kishua, yaani unajua kabisa hapa hela imelala. Tako zake hizo tatu, hawanaga nguvu za kiume wale. Yaani unaweza ukajipanga mwenyewe ukasema mwanaume si ndo huyu. Unajipanga unasema yaani huyu nikifika nitamfanya yeyeyeye. Unafika tako zake tatu tu, kesha mwaga, kesha lala, hana habari na wewe. Kwa hiyo watoto wa kishua nguvu za kiume mnapelekaga wapi? Au kuna kitu mnakosa hivi? Mnajua mpaka najiulizaga, mtoto wa kishua umkuta na nguvu za kiume, labda akachanganyikiwa, huyu atakuwa majinuni amechanganyika changanyika kwenye ushua na uswahili. Hawajawahi kuwa na nguvu za kiume wale wavulana. Kama mkaka unakuta kazuri kamenyooka, kadudu kadogo, yaani unakuta hata akikunini hakaendi sana, ni hapa tu juu juu shwa. Ukivaa sikia baby, are you tired? Wewe tired nini? Toka huko chini, una kitu takataka.